TV hapa tumekutana na ndugu Ojugu hapa. Hivi Ojugu hapa, jina lako rasmi ni lipi?
Ujugu hapa. E bana, mimi kwa majina kamili naitwa Nasiri Ramadhani Nasiri.
Okay, Nasri Ramadhan Nasri, leo tunaomba tukuulize swali ambalo wengi wamekuwa wakijiuliza. Tunaonaga unatuma sana DM kwa hasa wachezaji ama makocha ama nini na watu wanaohusika na kandanda. Vipi huwa zinajibiwa ama ni nini?
Huwa zinajibiwa na hata kwa wale wengine ambao hawajibu ujumbe huo unafika. Mimi ninachokuwa nahitaji ni kufikisha ujumbe kwa mtu muhusika. Kwa hiyo kile ambacho huwa nakifanya mimi ujumbe huo unafika. Wapo ambao huwa wananijibu na wapo ambao huwa hawanijibu. Kwa hiyo mimi ninachohitaji tu kwamba nikufikishie ujumbe kwa watu wangu ambao wanakuwa wameongea kitu fulani, au mimi mwenyewe nimeona kuna kitu fulani kwako, kwa nakufikishia ule ujumbe, bwana kuna hichi na hichi na hichi, kuna hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo nakufikishia ujumbe. Kwa hiyo kuna wengine wanasoma hawanijibu, lakini ujumbe unakuwa umewafikia. Kwa hiyo mimi nashukuru wengi wanakuwa hawanijibu, lakini wanapata ujumbe wangu na wanakuwa wameusoma.
Na pengine Ojugu, katika kujibu kuna mtu anaweza akakasirishwa na ujumbe akajibu kwa matusi na nini, inakuwaje hapo?
Sijawahi kumfuata mtu akajibu kwa matusi. Yani sijakutana na hicho kitu. Na mara nyingi mimi huwa namfuata mtu kwa heshima na nidhamu kubwa. Naweza nikaa nimemtania au naweza nikaa nimemfikishia ujumbe ambao uko serious kidogo, lakini hamna mtu ambaye amewahi kuchukulia kile kitu kwamba tofauti akanijibu vibaya. Hapana, hakuna.
Katika kumbukumbu yako, nani umewahi kumtumia ujumbe akajibu?
Nishawahi kumtumia ujumbe Shafi Dauda akanijibu, na wengine wengi tu nimewasahau. Sema wengi wanakuwa wanasoma, unaona kabisa sin ujumbe umesomwa. Juzi nimemcheki Manara akausoma ujumbe lakini hakunijibu. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nataka ni ule ujumbe wangu tu, baadaye nikauposti mtandaoni.
Na pengine labda si hawawezi kuwa wanachukizwa pale unamDM afu ile una screenshot una post. Hilo kwako unahisi vipi?
Sijawahi kutokea na changamoto yoyote kwamba mtu nimemcheki afu nikaiposti akanijibu kwamba usiposti au achana naye au ni vipi. Sijawahi kukutana na hicho kitu. Yaani hata mtu mmoja sijawahi kukutana naye ambaye aliniambia kwamba acha au sihitaji ufanye hivyo. Hapana.
Na kama wapo ambao wanakujibu, je, kuposti majibu?
Mara nyingi mimi huwa nikishaingia kwa mtu, kabla hata hajanijibu mimi nisha screenshot, nishapata ninachokihitaji, nishakiposti. Kwa hata kama akija akinijibu mimi kile nilichokuwa nimekihitaji kinakuwa tayari kishafika kwenye jamii. Kwa hiyo nakuwa naona tena haina haja ya kujibu, kuna nini kutafuta ile nani jibu lake ambayo amenijibu. Ndio tunaweza sasa tukaendeleza chat zetu pale, tukachati, tukasalimiana, tukataniana. Lakini mimi kile ambacho nakuwa nimekilenga, nimekipata, nimeondoka nacho. Kwa hiyo ndio huwa inakuwa hivyo.
Pengine Ojugu una mpango sasa wa kijibu na hapo uposti majibu?
Sasa hiyo, yani unajua mara nyingi napokuwa nimemwingia mtu, nakuwa nahitaji kile kitu changu kiondoke pale pale muda huo huo. Sasa unakuta mwingine anakujibu baada ya dakika 10, dakika 15 au saa nzima hakuwa online. Sasa mimi kile ambacho nakuwa nakihitaji kwa muda huo nakihitaji kiende hewani, ndio nakuta sasa kimeenda hewani. Sasa nikija nikiposti tena vitu vinakuwa vile vile, ila tu yeye kanijibu, nakuwa naona ni kitu ambacho nimeshakifanya, ila tu jibu lake tu. Sasa nakuta jibu lingine la kawaida, labda amecheka tu au ujugu unazingua. Sasa naona ni kitu kidogo tu ambacho kitakuwa kimetokea katika ile kitu nilichokuwa nakihitaji, kile kikubwa tayari nishakiposti kimeenda.
Ojugu, wewe ni sehemu ya tunaweza tukasema wadau wa kandanda na nini na masuala ya kufurahisha na nini ambao wanapata endorsement nyingi kwa hivi karibuni, na wapo wengi mitandaoni lakini hawapati endorsement za makampuni, matangazo na nini, lakini wewe kuna makampuni mawili matatu hivi inakuwa hivyo. Nini hasa, kwa nini unaonekana hivyo endorsement zinakufikia?
Bana, nipo Simbanazi, nipo Asas. Kwa hiyo hizi sehemu zote najidai nazo, yani Asas na Simbanazi. Ni nidhamu, juhudi na kujituma. Hivi ni vitu ambavyo vinaweza vikakubeba sehemu yoyote. Mimi nimefanya kazi ambayo imeonekana, hata kampuni zilizoniona zimeona kwamba kazi naifanya na nidhamu, pia ni juhudi najituma na nina malengo ya kufika sehemu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu pia anaona huyu kijana anapambana, ameninyoshea. Kwa hiyo ni muda wa Ujugu sasa na yeye kuendelea kuonekana.
Ojugu hapa.
Ujugu hapa.
Safi sana, asante sana Ojugu.
Bana, nawashukuru sana. Endeleeni kutumia Simbanazi. Simbanazi jikoni kumenoga. Mimi natumia Simbanazi, ndio maana unaona mwili wangu mkubwa, natumia Simbanazi 3 kwa siku. Ukihitaji kuwa mwembamba unatumia kidogo, ukihitaji kuwa na mwili kama mimi basi unajimiminia, unapata mwili.
Umenikumbusha kitu kabla sijakuaga. Ojugu, unaishi sehemu gani?
Mimi napatikana Buza. Banda langu la Ujugu Arena linapatikana Buza. Kwa hiyo wadau wote wa mpira karibuni Buza. Pale Buza ndo ofisi yetu ilipo, tunaangalia mpira Simba, Yanga, Ulaya kama kawaida. Kwa hiyo kijiwe chetu kiko Buza.
Buza kuna eneo linaitwa kwa Mpalange. Hili eneo linahusianishwa na mambo mengine, hamjisikii vibaya?
Tulikuwa tunajisikia vibaya, ndio maana sasa hivi serikali ya awamu ya tano imetuwekea lami, kwa sababu ilikuwa inahusishwa vibaya kwa sababu halina lami. Kwa hiyo wale walikuwa wanalitumia vibaya lile eneo kwamba Buza kwa Mpalange ni kwa sababu halina lami. Sasa kwa sababu sehemu ambayo ina lami wanahusisha nayo mambo yao mabaya. Kwa hiyo sasa hivi lina lami, watafute eneo lingine ambalo halina lami walipe jina hilo.
Ojugu, lakini bado licha ya kuwepo lami, lakini bado jina kwa Mpalange ni jina tu, lakini bado jamii inahusianisha na vibaya na lami ipo. Unadhani ni kwa nini sasa?
Yaani mazoea sasa. Sasa hivi wanachukulia mazoea. Ndio maana nimesema watafute eneo lingine ambalo halina lami. Kuna hapa tu karibu hapa nyuma ya chuo kikuu Hamna lami huko, waite jina huko.
Usitaje eneo lingine.
Huko sasa hivi kwa Mpalange kuna lami, sasa utapahitaji tena jina lingine baya.